Lazima mtu ale chuma.
Na wamekaa kileleni.
Wamekaa kileleni.
Wamekaa kileleni. Na kuna kauli amezizungumza semaji kwenye kona ya kwanza, utamsikia hapo. Amesema tumekaa kileleni na hatushuki. Na sauti yake anasema sauti imeisha.
Kwa nini?
Jana sauti koli imekauka kwa sababu alikuwa anashangilia hadi analia. Anashangilia hadi analia goli la nani? Goli la Awesu Awesu.
Na Awesu Awesu goli
Anasema ile goli la Awesu Awesu, anasema kuna muda alikuwa anashangilia kwa furaha alionayo, mifupa yake kavunjika kabisa.
Na Awesu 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 anakuambia huu uwanja wa kwangu.
Uwanja
Wa kwake. Nakwambia hapa.
Hatari.
Hapa.
Awesu anakuambia uwanja wake, lakini ule uwanja hajawahi kucheza.
Ndio kaucheza jana.
Faida alionayo Awesu ni kwamba Awesu unaweza kumtumia namba 8, namba 7, namba 11, namba 10.
Namba 10. Yaani Awesu kiungo mshambuliaji, kiungo mzuiaji, kiungo katikati, kote anakanyaga fresh kabisa.
Full package. Ukisikia full package ndio full package.
Jezi nambari 23, Awesu Ali Awesu.
Awesu Ali Awesu, aka Gaucho.
Fundi wa mpira huyu.
Ball dancer, ukisikia ball juggler, ball dancer, jamaa ana BB tatu yule. Ana ball control, ball technique, ball brain, ball balance.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Awesu Awesu amekomaa sana huyu sasa.
Na mimi leo hii Walter nakwambia hii itakusaidia mbele safari. Safari ya kwenda wapi?
Kishoti ni kwamba kidogo nimalizie hili swala.
Sijamaliza bana.
Naona Awesu Awesu amekomaa. Unajua wakati anaenda Azam FC kuna vitu alikuwa hana. Baada ya kukaa Azam FC na kutoka kurudi tena Amekwiva sana, ameiva.
Amekwiva.
Ana haki, ana daraja kabisa, deserve kabisa kuichezea ama kuvaa jezi ya Simba.
Amekwiva. Hizi timu kubwa.
Ana deserve kabisa.
Big 3 anaweza akacheza.
Alikuwa sio kwenda kubaki KMC kwa ubora huu. Na ubora huu tuliona tangu msimu uliopita. Alishakuzungumza hadi afisa habari wa Young Africans juu ya ubora wa Awesu Awesu, akadeclare kabisa ni mashine ambayo mwenyewe anatamani kuiona inatua kana kwa viunga vya Jangwani.
Ndio. Kabisa. Unachokiongea ni kweli kabisa, na kwa namna ambavyo Awesu nimemtazama amekliki haraka kuliko wachezaji wengi pale Simba.
Ndio.
Na hii inampa mtaji mkubwa kwa sababu kipindi hiki ambapo wachezaji wengi wanajitafuta, yeye Awesu Awesu tayari ameshaingia kwenye mfumo wa kocha Davis Fadlu.
Na turudi pale Devi, ni issue ya mazingira.
Mazingira, Amezoea ligi.
Amezoea mazingira, amezoea ligi. Wachezaji ameiona Simba kwenye mechi nyingi za ligi kuu msimu uliopita.
Kwa kwake kuwa tabu.
Kwa haikuwa tabu.
Lakini kingine pia ni kwamba yeye binafsi pia aina yake ya uchezaji inamvutia zaidi kocha Davis Fadlu. Fadlu anapenda kukabia juu, yani high pressing.
Tuanzie huko kwao.
Tuanzie kwako. Kwa hiyo zile Awesu anaziweza. Alafu faida nyingine alionayo, Mwamba anatumia miguu yote kwa ufasaha, lakini pia mali haipotei kizembe na pasi zake pia zinafika, lakini naona namna ambavyo anacheza nani huyu Jean Charles Ahoua anaweza ka struggle.
Jean Charles Ahoua, nichukua kwa Jean Charles Ahoua.
Kwa sasa Jean Charles Ahoua kwa kile ambacho Awesu anakifanya, kama hata improve Jean Charles Ahoua, naona Awesu Awesu anakuchukua nafasi pale.
Let me make it clear. Unajua kuna watu walikuwa wanasema kwamba huyu Jean Charles Ahoua amemzidi uwezo Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Si wanazungumza wachambuzi nyie wakati anatua Simba.
Watu gani walisema? Waliongea maneno?
Aliongea maneno. Akasema huyu ni bora zaidi yao, lakini mimi nimemwangalia kwenye mechi tatu sasa hivi Devi, sijaona kama anaweza kafikia ubora wa watu hao wawili. Sijaona na kwa sasa hivi hajafikia bado daraja hilo. Huenda ni promising player kutokana na umri ambao yuko nao, lakini kwa sasa hivi bado hajafikia daraja hilo.
Sasa waliokuwa wanasema maneno ni kina nani?
Wachambuzi nyie.
Wachambuzi ni wanasiasa wanabadilika. Yaani kuna mchambuzi aliyokuja akasema Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Aliongea maneno kabisa.
Kaongea maneno kabisa.
Akaandika na mitandaoni.
Kaandika na mitandaoni.
Alimuona wapi huyo Jean Charles Ahoua?
Sasa ndio maana nikakwambia kwamba mimi kwa wakati ule sikuwa na nguvu ya kumpinga ama kumsupport.
Ulikuwa unasubiria umuone na wewe.
Nasubiri muda na mimi nimuone.
Sawa, umemuona.
Na nimuone sio kwenye mechi moja. Bado naona mchezaji ambaye kwanza anahitaji zaidi kwa Simba atawasili endapo ataenda kumpa nafasi. Unajua shida ni kwamba hata huyu Stephane Aziz Ki tunamwimba sasa hivi, msimu wake wa kwanza na Simba hakuwa na msimu bora. Msimu wake wa kwanza akiwa na Yanga hakuwa na msimu bora. Chama alipoanza msimu na Simba hakuwa na performance bora.
Ndio.
Walianza pole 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 pole. Kwanza ni kuzoea hali ya mazingira ya sehemu husika na kuzoea pia wachezaji.
Ndio.
Kumbuka Simba benchi zima la ufundi lote ni jipya. Kwa hiyo nachoona mimi kwa Jean Charles Ahoua anabidi aendelee kupewa dakika.
Yes.
Imadi na kocha pia bado anaendelea kumwamini. Ingawa anafanya makosa mengi sana uwanjani.
Ndio.
Kuna sehemu inabidi aeke mpira kwenye njia, haeki mpira kwenye njia. Why? Cause wanacheza nao tu wale bado hajazoeana nao. Angalia baada ya second half kuingia wakina Awesu Awesu, kuingia na kina Kibu Dennis. Ni watu ambao tayari wamezoeana. Inawezekana hawajacheza mechi ya ligi kuu, lakini kuna mechi zingine huko za pre-season wamekutana pamoja, ama mechi za mtaani na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo bado unaona kwa Jean Charles Ahoua bado hajaanza muunganiko. Unachoona pia mwingine ni Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale naona kama vile Amezungumzwa sana, kwa hiyo ni kama vile
Most overrated player.
Kabebeshwa mzigo mkubwa sana na anachelewa, bado anachelewa kupata mabao, kwa hiyo ile pressure inamuingia na amekubali muingie. Kwa hiyo kadi mechi zinazozidi kwenda mbele unazidi kuona kabisa kwamba mbona ubora wake siuoni uwanjani. Yaani alivyocheza mechi dhidi ya Young Africans hujaona kwenye mechi zingine zinazofuata. Why? Cause pressure imekubali mumuingia.
Kabisa.
Watu kusema kwamba katoka Zambia atakuwa kama Chama, atakuwa kama fulani. Brothers, players how will kumreplace mchezaji wa mpira wa miguu ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wana replace mfumo wa timu husika.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi kwa Simba watu wao walioingia wapi wawili wanaonekana ni promising player. Wao wanaanza kwenye uwanja wa mazoezi, kuna kitu kocha anamconvince wao individual. Sasa kwenye pitch wote as general as a team bado hata mabao Simba wamepata bado ni magoli ambayo yanatokana pia na set pieces. Corner, foul. Goli pekee la move ni ile la Wesu Wesu, if I'm not mistaken, ambayo ilikuwa cross pia, alipiga cross ikarudi hivi, ili flash ikarudi, Awesu akakanyaga la volley.
Akapiga bonge moja ya fimbo.
Angalau pale unaona kabisa kuna move ilikuja. Lakini goli la kwanza Shimon Fondo imepigwa kona, goli la pili la Mashaka imepigwa cross na Mohamed Hussein.
Akatia. Mashaka Mashaka. Akatia kama.
Ameanza na assist Mohamed Hussein. Mwanze kuandika hivi.
Assist ya kwanza ya Mohamed Hussein Tshabalala.
Yes, Mohamed Hussein kumbuka upande wa kulia si Mohamed replacement. Kijiri, Kapombe kuna haja kwenda kugana dakika. Kijiri bado naona bado kwenye eneo la mwisho bado amekuwa sio superb. Na mimi ndo eneo ambalo pia na mimi Kapombe atakuwa na mbit. Anakuwa na work rate nzuri, lakini kuja kwenye eneo la mwisho sasa tunafanya nini baada ya kupata mpira eneo hili kupiga cross fanya nini?
Cross zake zile
Bado, lakini na uzuri pia naamini bado anakaa bench yeye, anaanza nani Kapombe. Kwa hiyo ana room pia kuweza kulane. Sawa sawa. Mbavu ya kushoto naona Zimbwe ataenda kukanyaga peke yake.
Kabisa. Of course, yote uliyozungumza ni sawa, ni mule mule. Simba wanahitaji muda na ikafika mahali ukakuta mchambuzi anaiongea Simba vibaya na kujimaliza kwamba Simba hii imefeli, imeyumba. Inabidi umpime vizuri. Inabidi umpime vizuri kwamba anachokizungumza amefikiria mara ngapi. Sababu unaweza ukawa unafikiria halafu ufikirii tena. Kumbuka Simba 70% hadi 80% wanajenga timu.
Unajua most David watu wengi Watu wanaangalia sana matokeo.
Na maanisha hivi. Yani sasa hivi Simba anachotakiwa kufanya washinde mechi zao Kwa hali yoyote.
Kabisa.
Iwe wanacheza vibaya au wanacheza vizuri, iwe ngungwa ngungwa iwe pira nini wanaita pira wasukuma, pira michembe, pira michembe.
au wanacheza iwe ngungwa ngungwa au nganganganga,
Michembe ni viazi fulani vilivyokaushwa vikaanikwa, alafu unapiga na chai. Ni ngumu sana ile, ukipiga ile ndio imetolee hiyo hadi usiku hiyo. Hiyo ni one way. Pap. Kwa hiyo hata wakicheza pira michembe, wakicheza pira mihogo, wakicheza pira ngumu ngumu, yani Simba wanapaswa kushinda tu mechi zao wakati wakiwa wanaendelea kujitafuta, kwa sababu 80% Simba anatengeneza kikosi. Angalia kuanzia eneo la goalkeeping wao, Musa Kamara, goalkeeper ambaye amekuja ka click moja kwa moja, and to me no doubt goalkeeper yule kwa kweli nafasi yake anayo.
David kwani kipa naye kwani asubiri mfumo?
Yule ameingia. Yani ameingia kwanza kukutana na dabi, ladha ya dabi.
Kukutana Kukutana
Mpaka kesho mwamba ameshaka. Tayari ana clean sheet mbili mpaka sasa hivi. Ana clean sheet ya nani? Ana clean sheet.
Si jana ameanza.
Kwenye ligi ana clean sheet moja.
Si ndio mechi
Lakini huko nyuma tayari ana clean sheet zake. Kwa hiyo bwana, huyu yuko sawa. Alafu ukiangalia eneo lao la mabeki wa kati. Sasa hivi Che Malone ndo yuko pale. Yeye ndo kinara kiongozi wao katika eneo la central defenders. Alafu yuko mtaalamu pale Abdulrazak Hamza. Nobody talk about him. Yaani watu hawamzungumzi Abdulrazak Hamza as if kwamba hawaoni kitu anachokifanya uwanjani. Kwa namna ambavyo nimemtazama mechi yake dhidi ya Coastal Union Mangush, Abdulrazak Hamza, nyota yule Mtanzania ambaye alienda kusakata pia kandanda pale bondeni kwa Madiba, kwa kweli Karabusha Mo ana kazi ya ziada.
Sio kazi ya ziada. David,
Ngoja bada, namaanisha hivi. Beki mzuri unampima kwa vitu vitatu. Kwanza, uwezo wake aerial balls, uwezo wake wa kuhimili mipira ya juu na kushinda zile aerial balls zote, sio? Lakini pia footwork yake, pasi zake anazozipiga, anapiga pasi ya Abdulrazak Hamza, pasi rula zile long range ambazo ulikuwa unaziona kwa Sultan Siji Pasco Wawa, unazipata sasa hivi kwa Abdulrazak Hamza, anazipiga long pass with accuracy. Lakini zaidi ni mzuri pia kufanya zile deep, wanasema deep sliding tackling zinakubali vile vile, pia ni mzuri zaidi kunusa hatari. Kwa hiyo to me Abdulrazak Hamza tayari ana nafasi yake pale kwenye kikosi na Simba wameimarika kwenye eneo hilo kwa sababu wana mabeki wa tukutu watatu, wana Che Malone, Abdulrazak, Karaboue Chamou. Kwa hiyo to me Abdulrazak Hamza ana deserve more and more. Kwa hii kitu ambacho amenionyesha kwa sasa, anafuta makosa mengi sana Che Malone. Malone anapenda sana kupanda juu muda mwingi, anataka naye akapige cross akafunge, na amefunga jana of course. Wakati anabaki mwenyewe Abdulrazak Hamza akiwa anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wameimarika katika eneo hilo. Debora Fernandes Mavambo, yaani lazima uongee usiongee, lakini utakubali tu kwamba yule mwamba amekuja kuwaonyesha watu namna ambavyo kiungo wakati anacheza mpira, piga pasi zile nipe nikupe, anapandisha timu, anazuia, anakaba, jamaa teki limejaa mafuta. Wow, just wow. Lakini vile vile pia ukijaribu kuangalia utakuta sasa katika eneo lao la mbele la ushambuliaji ndio kunao shida pahala. Mpaka leo hii sijaona kitu ambacho kinaweza pengine kikakufanya ukamzungumzia vizuri Steven Desse Mukwala. Mukwala amepoteza confidence, shapoteza kujiamini. Matarajio yalikuwa makubwa sana, watu walimpamba sana, lakini mwisho wa siku kuna namna ambavyo wanahitaji kutulia, kukaa tena mezani na kujitafakari na kuangalia Mukwala yule aliyokuwa Uganda Cranes ya vijana, yule Mukwala aliyokuwa timu ya taifa Uganda Cranes, yule Mukwala aliyokuwa Asante Kotoko, ajitafutie pale, akaangalie picha yake ya nyuma, alafu aje ya relate na hiki ambacho anakifanya kwa sasa, anaweza akapata majibu. Steven Desse Mukwala amekuwa na heng heng, eneo lake la ushambuliaji inapigwa pasi, hayupo katika eneo lile, anafika Che Malone anafunga kwa kichwa. Wakati huo maeneo kama yale yeye ndo alikuwa anatakiwa muda mwingi anapiga doria pale, anapiga doria lakini anaondoka, unakuta ameenda kushoto, ameenda kulia, mpira umedondoshwa kati, ampoteza. Lakini pia hakuna suitable passes kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anapaswa kujiimarisha kweli kweli, kujiimprove katika eneo hilo la kupiga pasi za mwisho, kwa maana chances ambazo ana create ni ngumu sana, ambazo pengine zitawafanya Simba struggle sana kufunga. Kuna muda anafanya delay nyingi ambazo hazina maana. Kuna wakati anapaswa kupiga pasi, yeye anataka afunge. Yaani pasi clinical kabisa, yeye anataka kufunga. Kuna wakati anatakiwa afunge, yeye ndo anatoa pasi. Kwa hiyo yeye mwenyewe bado anajichukulia kama mchezaji fulani mkubwa, kwa hiyo ameshajiingiza kwenye mtego ule kwamba yeye ndio top kweli kweli, kwa maana playmaker ndo anategemewa pale, alafu akavaa sasa, akavaa ile pressure imemvaa, lakini pia anajichukulia yule Jean Charles Ahoua wa ligi ya pale Ivory Coast na huyu wa Simba. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo anapaswa kuwa navyo makini sana. Na huyo uliomtaja Joshua Mutale jana ameumia, tutasubiria ripoti yao watasemaje, lakini kuumia kwake ni ile kufanya dribbling. Kuna wakati muda ambapo unatakiwa kufanya dribbling wewe unafanya. Yaani muda ambapo unatakiwa sasa ukimbie, utembee, upige pasi, wewe unataka ufanye dribbling. Kuna wakati watu wanakuja miguuni wanakumaliza shughuli inaishi kama hivi. Kwa hiyo kocha kuna kazi ya kukaa na wachezaji wake. Alafu kuna juzi niliposti kwenye Instagram mazoezi wanaofanya.
Watu wanategea.
Watu wanategea mazoezi. Ndo nongo za friji bovu hizo. Mazoezi nimewaona pale wachezaji wanajivutavuta hivi kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi. Mimi nikaposti nikasema jamani, ndo mazoezi au ndo mtego mtamu watege Tabora hao. Mazoezi nakumbuka Wachezaji wa Simba wamekaa kwenye mazoezi wanafanya hivi.
Wategea. Nategea.
Mazoezi tu wanajinyoosha hivi. Brother, yani unajinyoosha hivi kwenye mazoezi. Unajinyoosha yani kama vile umetoka kulala usingizini sasa unanyoosha viungo. Simba hao.
Wale wafanya mazoezi gani?
Walie mazoezini. Wewe unakumbuka kipindi kile alikuwepo Mungu ampumzishe Adil Zrane. Pasco wao alikuwa analia. Watu walikuwa wanalia, kina Chama walikuwa wanalia mazoezini, kina Erasto Nyoni, kina Zimbo walikuwa wanamwaga machozi, mazoezi magumu. Mchezaji akiingia uwanjani anakuwa physique, anakuwa fit kweli kweli. Yaani kwa maana umtoi kwenye reli, yani umtoi kwenye njia. Na ndio ile Simba ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo ile. Sio? Sasa hivi ndugu yangu mchezaji unaona kabisa kwamba mchezaji anakata wese, unaona akiingia uwanjani, ai, pasi zinapigwa laini laini, bado laini laini, yani Simba bado laini laini. Yani inabidi walie mazoezini, waumie. Waumie. Yanga sasa hivi kuna wachezaji wao wanakimbia kwa Denzel.
Yaani mazoezi wanaopewa yale hadi wanalia bado wanaona hayatoshi. Juzi nimemuona Pacome ameenda kwa Denzel tena, baadaye nikamuona Chama naye ameenda. Chama juzi nimemuona shughuli yake. Umeona shughuli yake Chama eh? Anakabia juu juzi. Tayari misuli imekubali. Zimbwe pia nimemuona ameanza kwenda kule. Unaelewa vizuri. Wachezaji laini laini, laini laini. Watu wa kazi brother. Mimi hapa nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Nishamaliza.
Umemaliza.
Ila washinde mechi zao.
Muhimu alama tatu nakwambia.
Yes, muhimu alama tatu.
Tutakutana mwisho.
Wakati yani watajipata tu, wajitafute, lakini muhimu alama tatu. Ila kuna striker wao bado hajacheza. Yule mwamba acheze tu wote.
Sasa tena mwingine ameandika Nipashe ameandika Simba Queens kibaruani Ethiopia. Wawakilishi wa Tanzania bara Simba Queens wanatarajia kuanza kampeni ya kuwania ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa kuvaana na FAD ya Djibouti katika mechi ya kundi B inayochezwa leo kwenye uwanja wa Abebe jijini Addis Ababa, Ethiopia. Sawa sawa eh?
Ndio.
Simba Queens ilipata tiketi ya kushiriki mashindano hayo baada ya kutoa ubingwa wa ligi ya wanawake Tanzania bara DWPL msimu uliomalizika hivi karibuni 23-24.
Ndio.
Kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda Pep Guardiola Mnene ameliambia gazeti hili kikosi chake kimejiandaa vyema kuelekea mchezo huo na wanaamini wataanza vizuri mashindano hayo. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Simba Queens kuna Mgunda kule. Kuna Mgunda yuko wapi? Yuko Simba Queens anatulia pale. Yuko na nyota zamani wa klabu ya Simba Musa Hassan Mgosi wananoa kikosi hichi cha Simba Queens. Imekuwa na Simba Queens imekuwa ni timu bora sana ya wanawake. Kwenye hili wamekuwa ni superb kweli kweli. Sasa taarifa nyingine imeandika Coastal Union yataja kilichowasibu kipigo michuano ya AFCON ya CAF Angola.
Ndio. AFCON nikastuka. Kwani wewe uko wapi wewe?
Beki la AFCON limekuja lichezi sasa hivi. Abdulrazak Hamza Kazima.
Ila jamaa jana Coastal aliingia kwenye mfumo alipigwa bwana. Wale Bravo wale.
Baada ya kung'utwa chuma 3-0 ugenini dhidi ya FC Bravos ya Angola.
Dimaki, FC Bravo Dimaki ya Angola. Waliwanywa goli ngapi?
3.
3 mtungi.
Nimevutiwa sana na performance ya Gerard Gwalala.
Yule si alikuwa anatakiwa aende kwenye timu kubwa hizi mbili.
No doubt. Yaani viungo ambao wako nao Coastal Union katikati sasa ni viungo ambao wa daraja la juu sana. Wa daraja la juu sana. Nafikiri kwa wao kuwabakisha, kama wasingebakisha sijui kwa michuano wangefanya nini kwa msimu huu.
Ndio.
Wamekuwa ni muhimili wao mkubwa sana. Eneo lao la back bado limekuwa na shida, kuondoka kwa Wesu Wesu, kuondoka kwa nani? Kwa Alame Kilawi bado kumekuwa kuna kule nyuma bado hapajatulia. Licha Mkongomani kurudi, lakini bado naona kabisa bado kumekuwa hakuna partnership nzuri kule nyuma. Kuna kumekuwa kukiwa gharimu sana. Shida nyingine kwa sababu ni kwa eneo la ushambuliaji. Msije washambuliaji almost kama wanne kwenye dirisha hili. Lakini bado hujaona impact yao. Bado kumekuwa na struggle sana. Shida ubora wao ni eneo la kiungo. Na watu kama kina Golao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo honestly unaona kabisa kwamba kuna ugumu wao kuona kama wanaweza kwenda hatua inayofuata ya michuano hii.
Kabisa.
3-0 dhidi ya Bravos na Bravos walicheza. Unaona kabisa Coastal wana kibarua kikubwa na kazi ngumu sana kufanya mechi ya marudiano.
Habari nilizopenyezewa ni kwamba Coastal Union huenda mechi ya marejeano akamaliza kule kule.
Kwa nini?
Hawataki kusafirisha.
Sasa inabidi wasumbue watu.
Inabidi wamalize tu. Yaani wao wanataka wamalize waje huko wakiwa wameshamaliza, waje kwenye ligi. Sio, naelewa vizuri. Accommodation brother.
Sasa unajua nini Devi?
Yaani timu ambazo zina waga zikisha mara nyingi asilimia kubwa timu ambazo zina uwezo mzuri tu wa kuweza kupambana na fedha na nini na kila kitu ni hizi tatu, Simba, Yanga, Azam. Lakini Azam wenyewe nao ukiwaona namna ambavyo wameanza na APR, pira gumu kwa yaani Azam wamecheza mpira wa chini ya kiwango. Wameshinda goli moja kwa mkwaju wa penalti na wao. Yaani Azam kwenye hii michuano ya ligi ya mabingwa Afrika itawachukua muda sana kuweza kukaa sawa. Yaani wao kwenye ligi sawa watapapatuana. Huko sijui kodi waga wanaipo. Anasema walisema wamepata kodi, lakini kodi hawajaipata. Na wao Coastal Union hizi ni timu ambazo zinazoshika nafasi ya 4 mara nyingi. Hajawahi kufanya vizuri ukiacha Namungo Football Club ambayo Namungo wao waliingia hatua makundi wakakusanya na wao points ambazo leo Zinafanya timu zetu nne kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini ukiachana na Namungo walikuja KMC wakaja Biashara, sijui unaelewa vizuri. Coastal hawa hapa sasa hivi walikuja pale, walikuwa Singida Big Stars, haziendagi pahala. Hata Geita Gold walienda huko, lakini hazifiki mahali.
Umezungumzia swala la game ya Azam FC na APR, si ndivyo?
Ndio.
Mechi nzuri sana kwa baada ya kuitazama, na ninachokiona kwa Azam FC wamepata ushindi ambao ni mwembamba sana. Ushindi huu ni si mwembamba kwa timu ambazo ni wale magiant ambao wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wowote ule ukiwapeleka.
Ndio.
Watu ambao wana uzoefu na mashindano wanajua namna ya kushinda game za namna hii.
Ndio.
Sasa kwa Azam FC kupata bao 1-0 katika tena kupitia mkwaju wa penalty katika ardhi yao nyumbani, mechi inafuata wanakwenda Rwanda, na jinsi nilivyotizama APR na kuna mashine zilicheza mechi ya kwanza wakina Yakuba.
Ndio.
Yes, Yakuba nimeona akucheza, yeye ni wachezaji ambao wa APR, pia nimeona pia na Heritier Makambo hakuwa part of the players ambao wacheza kwenye mchezo huo. Kama mechi inafuata watu watashiriki, na tegemea itakuwa ni mechi ngumu zaidi.
Ndio.
APR wamecheza vizuri sana game zao, nimeona. Tuliona kwenye michuano ile ya CECAFA karibuni hapa.
Walifika finali wale.
Walikuwa na squad nzuri sana. Wana uwezo kwa challenge Azam FC. Najua bao 1-0 bado litakuwa limpe usingizi mzuri kocha Yusuf Dabo na benchi yake nzima la ufundi. Kwa sababu namna ambavyo pia upata bao moja, ingekuwa bao moja kwenye open play sawa. Bao moja kupitia that means kuna mistakes nyingi mko mnazifanya. Kwa mtu kaniambia kwamba labda wana miss mtu kama Kipre Junior sioni. Unajua Azam FC wameita Kipre Junior alikuwa anacheza kama false number 9 msimu uliopita. Na alikuwa na mazao mabao pamoja na assist. Msimu umeleta wachezaji wapya ambao bado hawajazoeana na timu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi naona bao 1-0 Azam FC wanapaswa kwenda kwenye mechi ya pili wakiwa serious zaidi kuliko mechi ya kwanza.
Kabisa.
Bado na kazi ngumu ngumu sana kufanya. Kwa timu kama Al Ahly na timu nyingine giant wengine, ukipata bao moja kwa matokeo kama hivi bado kabisa kwamba unaweza kwenda kupindua meza kwenye uwanja unaofuata.
Kabisa. Wanabidi washtuke usingizini kwa sababu mzimu wa kutokufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika bado ni kuwatafuna, na Faisal Salum akosa magoli mengi, anapiga mashuti makubwa eneo la kumaliza tu amepoteza sana magoli mengi. Kwa hiyo kuna namna wanapaswa waka improve. Kama hawata improve wanaweza akatolewa katika hatua hizi za awali, preliminary stage inakuwa imeumia sana. Lakini pia hizi timu ambazo zinashika nafasi ya nne zinashiriki kombe la shirikisho Afrika zijiandae, kwa sababu nakumbuka miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina biashara wale waliwahi kuingia pia kombe la shirikisho, mara baada ya kutoka kombe la shirikisho wakashuka daraja. Unaelewa eh? Kwa maana hawana depth, kikosi kipana. Yaani wale ambao wametoka kutumika kwenye michuano ya kimataifa na wale ambao watatumika kwenye ligi kuu itakuwa ni changamoto kweli kweli, kwa maana utawatumia wale wale. Kwa hiyo kama hujajipanga kwenye michuano hii, ina maana kwamba unaingia alafu kwenye ligi uangalie nafasi ambayo pia utakuwepo. Kama hautashuka basi nafasi ya 7, 8, 10 kawaida tu. Kwa hiyo kuna ladha yake, kuna raha yake, lakini pia kuna athari ambayo unaweza ukaipata hapo baadaye. Bwana, umalize.
Nimalize.
Maliza mzigo. Maliza mzigo, si ndio eh?
Shughuli imeisha. Taarifa moja nimeona kitu jana baadaye kwenye Far Post ile inaimuhusu kocha wa Arsenal na Arsenal yake Mikel Arteta, ambaye niwakumbushe kwamba Arsenal weekend hii alifungua kampeni yake ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu pale nchini Uingereza kwa kumkanda Wolverhampton mbweha hawa chuma 2-0 sawa sawa, mabao ya Kai Havertz, Kai mabao pamoja na Bukayo Saka Starboy.
Sawa.
Ondoka namna hiyo mimi.
Haya bana. Basi bana.
Friji nasubiri kuna
Ndakuja nikupe hapa vipigo vikubwa zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League hatua za awali na CAF Confederation. Wale Black Bulls walimshindilia Alize Fort goli 7-0. Kuna saba zishatoka huko zimetembea.
Ala.
Alafu Pyramid bana wakampiga JKU ya visiwani Unguja kwenye marashi ya karafuu goli 6-0 Pyramid yao. Alafu hao Pyramid ndio wanamsubiri kati ya Azam na Apere.
Pyramid ambao wako moto akina Fiston Kalala Mayele Colorado.
Alafu kipigo kingine kikubwa ni ile Yanga dhidi ya Asenebu Shuti.
Wamechoka na wao.
Vitalo akala chuma 4, na nyingine ilikuwa ni ile ya Paisevere wakiwapiga Fovu Baham Ya Cameroon goli 4-0. Kwa hiyo kuna watu wamekula nne, michuano imeanza vizuri. Michuano imeanza vizuri.
Ya sasa imekula ngapi?
Naam.
Sawa, tuendelee, nimekuelewa.
Ya, kuna taarifa kwamba bwana Young Africans wanaendelea kunoa vipaji. Vipaji vyao vinaendelea kuonekana na hivi sasa beki wao wa kulia Isaac Emmanuel Mtengwa amejiunga na Wakiso Giant ya Uganda na kwa mkopo wa mwaka mmoja, na huyu ametokea Young Africans under 20.
Nimeona hii issue ya kwamba kila game inabidi kuwa kuna wachezaji kutoka kwenye timu za vijana kwenye mabenchi ya timu, kitu superb sana. Nimeona Ni kitu kizuri sana.
Ile si uliona ile?
Nimeona pia sema wamechukua mashine moja kutoka Young Africans, Darwesh pale. Alikuwa atumie timu ya vijana ya Young Africans, naona wao pia wameweza kumkuapua. Hii pia itafanya vijana pia waweze kupata nafasi kwenye games ambazo watu wanapata majeraha ambayo watu wanakuwa hawatarajii. Nimeona kitu positive sana. Instead of kupiga kelele kupunguza wachezaji wa kigeni, waje wenyewe, lakini kwenye bench pale tunaweka watoto na vijana pia wakae. Sababu unakuta mtu anakaa, mtu miaka 32 kwenye bench la Simba la nini? Eka kijana mdogo udaga udaga akae.
Umeona taarifa hiyo?
Na hii pia itafanya pia wawe na kiburi cha usije wachezaji mwana umri mdogo, ili mradi watumie waweze kukaa kwenye timu zao za vijana.
Safi. Na ndio huyo kiungo Omar Mohsin. Kiungo mshambuliaji Omar Mohsin ndio akiwa amejiunga na Young Africans. Na yeye pia ametokea Soka Academy. Nafikiri ndio miongoni mwa wachezaji ambao walipata mwaliko wa kufanya mazoezi pale Spain, Russia Academy hivi karibuni. Kwa hiyo huyu mwamba bwana ataanza kwanza kwenye timu ya vijana. Kijana mdogo.
Maana timu ya vijana maana yake sasa ana option kwa kwenye bench la Yanga kwenye mechi zote za ligi kuu.
Talent kubwa. Kabisa. Clement Mzize ametokea kule chini. Hii kanuni tulitengeneza sisi. Unakumbuka Kwamba kanuni ambayo maboresho ya kanuni, jopo la waandishi wa habari tulikwepo hapa tukasema bwana vilabu viwe walau vina wapiki wachezaji kutokea timu za vijana wacheze kwenye ligi kuu hata walau hata wanne hivi.
Naikumbuka.
Kanuni nzuri sana ile. Sasa bwana. Lakini kuna kikosi kimeingia kwenye ligi kuu na kipondo Ken Gold. Tulikuwa nawaambia wanajificha sana hawa. Pa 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 pa. Chuma tatu dhidi ya Singida Black Stars.
Achana Ken Gold. Unajua Tabora wanaanza msimu kwa mara ya pili. Wachezaji wao wanakosa wachezaji kwa sababu tu ya swala zima la usajili. Yaani kwa msimu miwili mfululizo. Msimu uliopita ilikuwa dhidi ya Azam FC, hata kutimia uwanjani. Jana walitimia dhidi ya Simba. Lakini msimu Tabora kama wachezaji wao wengine bado wameshindwa kuingia kwenye mfumo. Sasa mchezaji mmoja yule unaelewa, kuta wachezaji kuta wengi hawajaingia kwenye mfumo, maana yake sasa hiyo ni excuse ambayo sisi hatuwezi kusikiliza.
Ndio.
Ni uzima umekuwa nao eneo lao la mwisho la uongozi. Na tutakuta kusema tuambie hapa nini kinawasibu? Kwa nini kila msimu inakuwa hivi kwa upande wao Tabora United?
Haya bana. Bana tuondoke. Tuondoke na tutakuja hapo kwa ajili ya kona ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sawa eh?
Ndio.
Tuko sawa eh?
Tuwakumbushe watu leo Kina kivumbi kina.
Boda Boda Cup. Kivumbi leo Arise and Shine Boda Boda Cup, na mapema sana nitaondoka hapa.
Tupe ratiba kidogo.
Nitakimbia mapema sana, nitakimbia mimi. Nitawakimbia niende nikapate raha.
Tuwape ratiba.
Bana leo tarehe 19 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Leo kwenye Arise and Shine Boda Boda Cup leo kuna kuwepo na timu inaitwa Bapi watakipiga na Mtipesa bana, uwanja wa Kawe pale, uwanja wa Kawe B. Kwa hiyo kwa watu walioko jirani na Kawe, sogea sogea tukaone ladha nzuri kabisa ya michuano hii ya Arise and Shine Boda Boda Cup ambayo inaanza kutimua vumbi leo, Bapi wakiwa wanaumana na Mtipesa. Mtipesa mpo, Bapi mpo. Lakini mara baada ya mechi hizi bana, tutawaita kesho waje hapa redioni watuambie imekuwaje, aliyeshinda na aliye
Upande wa kulia Simu Metal Replacement Kijiri, Kapombe kuna haja kwenda kugana dakika. Kijiri bado naona bado kwenye eneo la mwisho bado amekuwa sio superb. Na mimi ndo eneo ambalo pia naamini Kapombe atakuwa na mbit. Anakuwa na work rate nzuri, kuja kwenye eneo la mwisho sasa tunafanya baada ya kupata mpira eneo hili kupiga cross bado, lakini na uzuri pia naamini bado anakaa bench yeye, anaanza nani Kapombe, kwa hiyo ana room pia kuweza kulane.
Cross zake zile
Sawa sawa. Mbavu ya kushoto naona Zimbwe ataenda kukanyaga peke yake.
Kabisa. Of course, yote uliyozungumza ni sawa, ni mule mule. Simba wanahitaji muda na ikafika mahali ukakuta mchambuzi anaiongea Simba vibaya na kujimaliza kwamba Simba hii imefeli, imeyumba. Inabidi umpime vizuri. Inabidi umpime vizuri Kwamba anachokizungumza amefikiria mara ngapi, sababu unaweza ukawa unafikiria halafu ufikirii tena. Kumbuka Simba asilimia 70 hadi 80 wanajenga timu, na maanisha hivi yani sasa hivi Simba anachotakiwa kufanya washinde mechi zao kwa hali yoyote, iwe wanacheza vibaya au wanacheza vizuri, iwe ngungwa ngungwa, iwe pira nini wanaita pira wasukuma, pira michembe, pira michembe.
Unajua most David, watu wengi watu wanaangalia sana matokeo. Kabisa. Au wanacheza vizuri, iwe ngungwa ngungwa au nganganganga.
Michembe ni viazi fulani vilivyokaushwa vikaanikwa, alafu unapiga na chai. Ni ngumu sana ile, ukipiga ile ndio imetolea hiyo hadi usiku hiyo. Hiyo ni one way. Pap. Kwa hata wakicheza pira michembe, wakicheza pira mihogo, wakicheza pira ngumu ngumu, yani Simba wanapaswa kushinda tu mechi zao wakati wakiwa wanaendelea kujitafuta, kwa sababu asilimia 80 Simba anatengeneza kikosi. Angalia kuanzia eneo la goalkeeping wao, Musa Kamara, goalkeeper ambaye amekuja ka click moja kwa moja, and to me no doubt goalkeeper yule kwa kweli nafasi yake anayo.
Da, David kwani kipa naye kwani asubiri mfumo?
Yule ameingia. Yaani ameingia kwanza kukutana na dabi, ladha ya dabi.
Ukutana wapi?
Mpaka kesho mwamba ameshaka.
Ukutana wapi?
Tayari ana clean sheet mbili mpaka sasa hivi. Ana clean sheet ya nani? Ana clean sheet kwenye ligi ana clean sheet moja.
Si jana ameanza. Eh, si ndio mechi ya kwanza.
Lakini huko nyuma tayari ana clean sheet zake. Kwa hiyo bwana, huyu yuko sawa. Alafu ukiangalia eneo lao la mabeki wa kati. Sasa hivi Che Malone ndo yuko pale. Yeye ndo kinara kiongozi wao katika eneo la central defenders. Alafu yuko mtaalamu pale Abdulrazak Hamza. Nobody talk about him. Yaani watu hawamzungumzi Abdulrazak Hamza as if kwamba hawaoni kitu anachokifanya uwanjani. Kwa namna ambavyo nimemtazama mechi yake dhidi ya Coastal Union Mangush, Abdulrazak Hamza, nyota yule Mtanzania ambaye alienda kusakata pia kandanda pale bondeni kwa Madiba, kwa kweli Karabusha Mo ana kazi ya ziada.
Sio kazi ya ziada. Devi.
Ngoja baada, namaanisha hivi, beki mzuri unampima kwa vitu vitatu. Kwanza, uwezo wake aerial balls, uwezo wake wa kuhimili mipira ya juu na kushinda zile aerial balls zote, sio? Lakini pia footwork yake, pasi zake anazozipiga, anapiga pasi ya Abdulrazak Hamza, pasi rula, zile long range ambazo ulikuwa unaziona kwa Sultan Siji Pasco Wawa, unazipata sasa hivi kwa Abdulrazak Hamza, anazipiga long pass with accuracy. Lakini zaidi ni mzuri pia kufanya zile deep, wanasema deep sliding tackling zinakubali vile vile, pia ni mzuri zaidi kunusa hatari. Kwa hiyo to me Abdulrazak Hamza tayari ana nafasi yake pale kwenye kikosi, na Simba wameimarika kwenye eneo hilo kwa sababu wana mabeki wa tukutu watatu, wana Che Malone, Abdulrazak, Karaboue Chamou. Kwa hiyo to me Abdulrazak Hamza ana deserve more and more. Kwa hii kitu ambacho amenionyesha kwa sasa, anafuta makosa mengi sana Che Malone. Malone anapenda sana kupanda juu muda mwingi, anataka naye akapige cross akafunge, na amefunga jana of course. Wakati anabaki mwenyewe Abdulrazak Hamza akiwa anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wameimarika katika eneo hilo. Deborah Fernandes Mavambo, yaani lazima uongee usiongee, lakini utakubali tu kwamba yule mwamba amekuja kuwaonyesha watu namna ambavyo kiungo wakati anacheza mpira, piga pasi zile nipe nikupe, anapandisha timu, anazuia, anakaba, jamaa teki limejaa mafuta. Wow, just wow. Lakini vile vile pia ukijaribu kuangalia utakuta sasa katika eneo lao la mbele la ushambuliaji ndio kunao shida pahala. Mpaka leo hii sijaona kitu ambacho kinaweza pengine kikakufanya ukamzungumzia vizuri Steven Desse Mukwala. Mukwala amepoteza confidence, shapoteza kujiamini. Matarajio yalikuwa makubwa sana, watu walimpamba sana, lakini mwisho wa siku kuna namna ambavyo wanahitaji kutulia, kukaa tena mezani na kujitafakari na kuangalia Mukwala yule aliyokuwa Uganda Cranes ya vijana, yule Mukwala aliyokuwa timu ya taifa Uganda Cranes, yule Mukwala aliyokuwa Asante Kotoko, ajitafutie pale, akaangalie picha yake ya nyuma, alafu aje ya relate na hiki ambacho anakifanya kwa sasa, anaweza akapata majibu. Steven Desse Mukwala amekuwa na heng heng, eneo lake la ushambuliaji inapigwa pasi, hayupo katika eneo lile, anafika Che Malone anafunga kwa kichwa. Wakati huo maeneo kama yale yeye ndo alikuwa anatakiwa muda mwingi anapiga doria pale, anapiga doria lakini anaondoka, unakuta ameenda kushoto, ameenda kulia, mpira umedondoshwa kati, ampoteza. Lakini pia hakuna suitable passes kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anapaswa kujiimarisha kwelikweli, kujiimprove katika eneo hilo la kupiga pasi za mwisho, kwa maana chances ambazo ana create ni ngumu sana, ambazo pengine zitawafanya Simba struggle sana kufunga. Kuna muda anafanya delay nyingi ambazo hazina maana. Kuna wakati anapaswa kupiga pasi, anataka afunge.
Yaani pasi clinical kabisa, yeye anataka kufunga. Kuna wakati anatakiwa afunge, ndo anatoa pasi. Kwa hiyo yeye mwenyewe bado anajichukulia kama mchezaji fulani mkubwa, kwa hiyo ameshajiingiza kwenye mtego ule kwamba yeye ndio top kweli kweli, kwa maana playmaker ndo anategemewa pale, alafu akavaa sasa, akavaa ile pressure imemvaa, lakini pia anajichukulia yule Jean Charles Ahoua wa ligi ya pale Ivory Coast na huyu wa Simba. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo anapaswa kuwa navyo makini sana. Na huyo uliomtaja Joshua Mutale jana ameumia, tusubiria ripoti yao atasemaje, lakini kuumia kwake ni ile kufanya dribbling. Kuna wakati muda ambapo unatakiwa kufanya dribbling wewe unafanya. Yaani muda ambapo unatakiwa sasa ukimbie, utembee, upige pasi, wewe unataka ufanye dribbling. Kuna wakati watu wanakuja miguuni wanakumaliza shughuli inaishi kama hivi. Kwa hiyo kocha kuna kazi ya kukaa na wachezaji wake. Alafu kuna juzi niliposti kwenye Instagram mazoezi wanaofanya.
Watu wanategea.
Watu wanategea mazoezi. Ndo nongwa za friji bovu hizo. Mazoezi nimewaona pale wachezaji wanajivutavuta hivi kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi. Mimi nikaposti nikasema jamani, ndo mazoezi au ndo mtego mtao mwatege Tabora? Mazoezi nakumbuka wachezaji wa Simba wamekaa kwenye mazoezi wanafanya hivi.
Wakina
Mazoezi tu wanajinyoosha hivi. Brother, yani unajinyoosha hivi kwenye mazoezi. Unajinyoosha yani kama vile umetoka kulala usingizini sasa unanyoosha viungo. Simba hao.
Wanaenda kufanya mazoezi gani?
Walie mazoezini. Wewe unakumbuka kipindi kile alikuwepo Mungu ampumzishe Adil Zrane. Pasco wao alikuwa analia. Watu walikuwa wanalia, kina Chama walikuwa wanalia mazoezini, kina Erasto Nyoni, kina Zimbwe walikuwa wanamwaga machozi, mazoezi magumu. Mchezaji akiingia uwanjani anakuwa physique, anakuwa fit kweli kweli. Yaani kwa maana umtoi kwenye reli, yani umtoi kwenye njia. Na ndio ile Simba ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo ile. Sio? Sasa hivi ndugu yangu mchezaji unaona kabisa kwamba mchezaji anakata wese, unaona akiingia uwanjani, ai, pasi zinapigwa laini laini, bado laini laini, yani Simba bado laini laini. Yani inabidi walie mazoezini, waumie. Waumie. Yanga sasa hivi kuna wachezaji wao wanakimbia kwa Denzel. Yaani mazoezi wanaopewa yale hadi wanalia, bado wanaona hayatoshi. Juzi nimemuona Pacome ameenda kwa Denzel tena, baadaye nikamuona Chama naye ameenda. Chama juzi nimemuona shughuli yake. Umeona shughuli yake Chama eh? Anakabia juu juzi. Tayari misuli imekubali. Zimbwe pia nimemuona ameanza kwenda kule. Unaelewa vizuri? Wachezaji laini laini, laini laini. Watu wa kazi brother. Mimi hapa nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Ushamaliza.
Umemaliza.
Ila washinde mechi zao.
Muhimu alama tatu nakwambia.
Yes, muhimu alama tatu.
Tutakutana mwisho.
Wakati yani watajipata tu, wajitafute, lakini muhimu alama tatu. Ila kuna striker wao bado hajacheza. Yule mwamba acheze tu wote.
Sasa tena mwingine ameandika Nipashe ameandika Simba Queens kibaruani Ethiopia. Wawakilishi wa Tanzania bara Simba Queens wanatarajia kuanza kampeni ya kuwania ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa kuvaana na FAD ya Djibouti katika mechi ya kundi B inayochezwa leo kwenye uwanja wa Abebe jijini Addis Ababa Ethiopia. Sawa sawa.
Ndio.
Simba Queens ilipata tiketi ya kushiriki mashindano hayo baada ya kutoa ubingwa wa ligi ya wanawake Tanzania bara DWPL msimu uliomalizika hivi karibuni 23-24.
Ndio.
Kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda Pep Guardiola Mnene ameliambia gazeti hili kikosi chake kimejiandaa vyema kuelekea mchezo huo na wanaamini wataanza vizuri mashindano hayo. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Simba Queens kuna Mgunda kule. Kuna Mgunda yuko wapi? Yuko Simba Queens anatulia pale. Yuko na nyota zamani wa klabu ya Simba Musa Hassan Mgosi wananoa kikosi hichi cha Simba Queens. Imekuwa na Simba Queens imekuwa ni timu bora sana ya wanawake. Kwenye hili wamekuwa ni superb kweli kweli. Sasa Taarifa nyingine imeandika Coastal Union yataja kilichowasibu kipigo michuano ya AFCON ya CAF Angola.
Ndio. AFCON nikashtuka. Kwani wewe uko wapi wewe?
Beki la AFCON limekuja lichezi sasa hivi. Abdulrahman Hamza Kazima.
Ila jamaa jana Coastal aliingia kwenye mfumo alipigwa bwana.
Wale Bravo wale.
Baada ya kung'utwa chuma 3-0 ugenini dhidi ya FC Bravos. Ya
Dimaki, FC Bravo Dimaki ya Angola. Waliwanywa goli ngapi?
3.
3 mtungi.
Nimevutiwa sana na performance ya Gerard Gwalala.
Yule si alikuwa anatakiwa aende kwenye timu kubwa hizi mbili.
Yaani viungo ambao wako nao Coastal Union katikati sasa ni viungo ambao wa daraja la juu sana. Wa daraja la juu sana. Nafikiri kwa wao kuwabakisha, kama wasingebakisha sijui kwa michuano wangefanya nini kwa msimu huu.
Ndio.
Umekuwa ni muhimili wao mkubwa sana. Eneo lao la backline bado imekuwa na shida, kuondoka kwa Wesu wa Wesu, kuondoka kwa nani? Kwa Alame Kilawi bado kumekuwa kuna fakuli nyuma bado hapajatulia. Licha Mkongomani kurudi, lakini bado naona kabisa bado kumekuwa hakuna partnership nzuri kule nyuma. Kuna kumekuwa kukiwa gharimu sana. Shida nyingine kwa sababu ni kwa eneo la ushambuliaji. Msije washambuliaji almost kama wanne kwenye dirisha hili. Lakini bado hujaona impact yao. Bado kumekuwa na struggle sana. Shida ubora wao ni eneo la kiungo. Na watu kama kina Golao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo honestly unaona kabisa kwamba kuna ugumu wao kuona kama wanaweza kwenda hatua inayofuata ya michuano hii.
Kabisa.
3-0 dhidi ya Bravos na Bravos walicheza. Unaona kabisa Coastal wana kibarua kikubwa na kazi ngumu sana kufanya mechi ya marudiano.
Habari nilizopenyezewa ni kwamba Coastal Union huenda mechi ya marejeano akamaliza kule kule.
Kwa nini?
Hawataki kusafirisha.
Sasa inabidi wasumbue watu.
Inabidi wamalize tu. Yaani wao wanataka wamalize waje huko wakiwa wameshamaliza, waje kwenye ligi. Sio, naelewa vizuri. Accommodation brother.
Sasa unajua nini Devi?
Yaani timu ambazo zina waga zikisha mara nyingi asilimia kubwa timu ambazo zina uwezo mzuri tu wa kuweza kupambana na fedha na nini na kila kitu ni hizi tatu, Simba, Yanga, Azam. Lakini Azam wenyewe.